Wakaletewa matequila shots pale, marula shots nini, mademu anakunywa pale kando, nyama imechomwa pale kwa grill, makuku zimechomwa, wanakula wakijivinjari, mziki wamekuja na ile beat yao inapiga pale, mangoma ni zile za mapiano, wanapiga mapiano pale na babu kawasili jamani, ndani ya mjengo. Kabla tuanze tena sana, tunashika maji ni ya Recharge, a special drink ambayo inakuambia kwamba ukiwa na ile homa iko ndani na ginger, lemon, honey with tamarind kabisa ndani ya mjengo. Karibu sana mtu wangu, nikijua kwamba unaitazama hii story, sijui unaitazama ukiwa wapi jamani. A best drink sia kwamba una feel kwamba kama charge imeweza kuisha, una boost mara moja inakuwa June. Karibu sana mtu wangu, timu kubwa, timu Gulf iko aje watu wangu? Unajua kwamba mnatazama mahali popote pale mlipo, Kenyans in diaspora, Kenyans ndani ya nchi, wale wote ambao mnanipigianga simu, bro ni aje, unaendeleaje? Asanti sana. Alright, kama kuna confession, bila shaka hii ndio namba na kuwekea hapa chini nidungie and bila shaka nitakuwa nikisikiza ile confession yako moja kwa moja na kubeba kutoka mtaa ni wa Nairobi, nikuteremushe moja kwa moja hadi Nanyuki, na sikupeleki kwa nyuki na sikupeleki ndani ya Batuk, yani British Army, bali na kupeleka pale Nanyuki Town. Hapa ndipo stori yetu inaganda, na bila shaka tunamkuta mwanadada ambaye leo hii tunampea jina kama Triza. Triza alinipea confession yake na confession yake kidogo inashtua mtu wangu, eh? Inashtua tena sana. Confession yake kidogo inashtua, inakuwa nzito tena sana. Naitafuta hapa, wacha niitafute tuweze kuipata. Tusikie inasemaje jamani. Aliweza kunitumia voice notes kadhaa na mapicha kadhaa. Ni mwanadada ambaye anafanya kwenye salon na kuna salon zake mbili tunavyoongea, na at the same time ameweza nitumia ndio hizi hapa, alafu akanitumia voice note ambayo ni ndefu tena sana, voice note ya kitu 34 to 35 minutes, akiweza kuongelelea tu leo hii anauliza tu chali yake anaenda kumdivorce. Poleni, chali yake anaenda kumdivorce, na anapoenda kumdivorce, Triza anasema kwamba everything ambayo ilifanyika yeye ndio ako behind it. Nataka uweze kusikiza story yake. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Kwenye story yake anasema kwamba Titus, nimekuwa nikicheat chali yangu na workmates wangu ama wafanyikazi wangu. Nimekuwa nikicheat chali yangu for the last 4 years, na as we speak now chali yangu alikuja kujua na amechange the game. Yeye anawadishi wote wawili without my knowledge, na anasema kwamba alipo discover bwanake alikuwa ashaanza process ya kumdivorce. Alright, hii ndiyo story ambayo tunaenda kuisikiza jamani. Mtu wangu, asanti sana kwa kunipea masikio yako. Keti chini, relax, manake inaenda kuwa moto tena sana. Story inaanza hivi. Triza ni mrembo ambaye ni demu ambaye kwa kweli ameweza kuumbika, kapewa mwili sawa, kapewa shape ile chupa ya Coca-Cola jamani. Ni demu ambaye anapenda kupiga ile wig, sijui mademu anahitaji ka wig fulani kadogo hivi, alafu kanakuwa na kako na zile edges kidogo. Anapenda kupiga ile wig, na ukimwangalia ni demu ambaye kwa kweli ameweza kubarikiwa kiasi, huko nyuma ako sawa, mwili ako sawa, rangi ni ile ya thao. Dem ako na salon zake ngapi? Salon mbili ziko pale Nanyuki Town. Alianza na salon moja ndogo ambapo ulikuwa ni mwaka wa 2016. Hapo ndipo stori yake inaanza. Alright?
Triza stori yake inaanza hivi. Alikuwa kwenye mahusiano, alikuwa akidate chali ambaye kidogo ule chali alikuwa anamcheza sana, na anasema kwamba kuna siku ambayo alienda kwa nyumba ya chali yake akapata chali akiwa na CD kwa ile nyumba. At the same time alipata suruali ya mwanamke kwenye bafu, ambayo ile kitu ilimuudhi sana. Ile wakati Triza anasema kwamba hatukuwa tunakaa pamoja na ule chali yangu, tulikuwa tunakaa mbalimbali, na ikawa kwamba imekaribia mpaka tuweze kuoana. Triza as we speak ni demu ambayo kwa sasa miaka imeenda kidogo, lakini anasema kule ule wakati ambao alikuwa na date alikuwa na miaka 25, 26 pale. Alright? So Triza anasema kwamba alipata ule chali yake ile suruali ikiwa pale kwenye bafu, suruali ambayo ngali chafu, haijaoshwa, imewekwa pale kwa sink. At the same time akapata kukiwa na zile CD ambazo chali yake alikuwa ametumia na ameweka chini ya kitanda, kukiwemo na CD moja ambayo ilikuwa ingali mbichi ambayo imetoka kutumika. Na alipokutana na yale kwa ile nyumba, aliamua ni aje, huu chali hatampenda, ikawa kwamba amemvunja moyo wake, na Triza alikuwa amefanya makosa kuweza kumpeleka huu chali, akawa amemintroduce huyu chali kwa wazazi wake pale nyumbani. So ni kitu ambacho kidogo kilimpea aibu sana. Aliweza kuona kwamba huyu chali ameweza kunibetray in a very bigger way, so akaweza kuachana na ule chali, na tangia that time Triza aliweza kuanza kuwachukia machali because alikuwa akiona chali anafikiria kwamba machali wote wako same, since ni msemo ambao mademu wengi husema kwamba machali wote hukuwa same. Mi hushindwa, mbona mnasema hivyo? Tunasahau kwamba tuko na wazazi ambao ni our dads pia. Kumbuka kwamba Buda pia ni alikuwa chali sometime, so tusiwachanganye wote pamoja. Kuna wale wazuri na kuna wale wabaya, alright? So aliweza kuchukia machali, na wakati alichukia machali ikawa kwamba alikuwa na salon yake ndogo ambayo alikuwa ameanza pale mtaani, ambayo ule wakati ni salon kwa nyumba, alikuwa analipa ile nyumba ya salon alikuwa analipa something like 6000, and hapo ndani alikuwa na blow dryer, akawa na ile kitu ya kutengeneza makucha ile yenye wasichana mnaekanga miguu ndani ile, alafu inatoka povu, sijui inaitwaje, akawa nayo at the same time pale kwa kaduka kake. So haikuwa ni salon ambayo imeenda sana, ni salon ile ya mtaa ile ya ghetto, right? So akawa kwamba ameconcentrate na job yake sana, akaamua aweze kuandika demu moja, na yeye ile wakati alikosana ule chali akaanza kupenda mademu sana, ikawa kwamba ana shift feeling zake kwa mademu sana, akaanza kupenda mademu wa pretty kama yeye, demu yote mpretty na lazima kuweka rangi kadhao pale, na kidogo ameweza kubarikiwa pale nyuma, ameweza kubeba kiasi, alianza kupenda hawa mademu. So ina come up ana employ demu mmoja ambaye anakuja kumsaidia hapa kwenye kaka shop kake. Yeye atakuwa akifanya mambo na pedicure na manicure pale kwa ile salon yake. Yeye mwenyewe atakuwa akifanya mambo na dreads na at the same time anafanya mambo na kushuka na kublow manywele in the same time kwa ile room. So job ikawa inaendelea, masiku zinazidi kusonga, akaamua kwamba nita celebrate for at least 6 to 9 months, sitaka chali, nataka niweze kujisikizia mwili wangu. Lakini ile period ya kucelebrate ndio alianza kupata zile feelings za kuanza kupenda mademu, na alipoandika huyu demu ikawa kwamba amempenda sana, akaanza kumweka kwa karibu sana, akawa ni rafiki wake wa ndani tena sana. Ikawa kwamba hata sometimes wangetoka waende dinner pamoja, waweze kwenda zile ma-outs pamoja, kukiwa na sherehe wanaenda pamoja, ikawa kwamba wanatembea wakiwa wawili. So katika ile process ya kutembea, siku moja akiwa pale kwenye klabu anakutana na chali mhanki, chali ambaye kidogo ameweza kubeba vizuri, gym ako sawa, chali tu amesimama, chali ambaye anajielewa. Akiwa pale kwenye club wao walikuwa wameweka pale kwa meza, wameweka vinywaji kiasi, chali pia amekaa pale kando akamcheki, ikawa kwamba wamelaikiana. So chali anakam anaingia pale kwa meza, anamwambia ni aje, nimeweza kulike, anamwachia kadi yake ya job. Chali alikuwa anafanya mambo na data analysis, anamwachia pale kadi yake ya job, anamwachia, anamwambia ni aje, unaweza ni link kama unaona tunaweza bonga, hiyo ni nambari yangu, tunaweza tafutana. Triza anasema aliangalia chali akona pia naweza mpenda because huyu chali anakaa mhanki nini, akona zile qualities za men zote zenye nadai, naweza taka kujua tabia zake ziko aje. Alipochukua ile namba after wao kupiga sherehe kurudi, wakiwa pale job, akiwa amekaa kwenye wifi yake akachat ule chali, wakaanza conversation. Ikawa kwamba ile conversation ili lead kwa mahusiano, wakaanza kupendana. So wakiwa wanapendana pale, ikawa kwamba Triza amjue kwake kwa kina huyu chali, ajue kwa chali, chali na ajue mahali Triza anafanya job. Wakaanza kujuliana hali, wanajuana nyumbani, wanajuana kikazi. Ikawa kwamba Triza kwa kweli ameanza kumpenda huyu chali, lakini ampei ile 100% love, anampea something like 70% na ile 30% kwa wingi anamsukumia nani? Anamsukumia huyu dem beshte yake. As the time goes on, kawaida mahusiano ikianza lazima wataanza kudishiana, wataanza kukeboliana. Ule chali Triza anasema kwamba akamwalika kwake siku moja, wakaenda dina. Wakiwa ile dina akampea katei, akableki, ikawa ni aje waishie kwa chali. Chali akamsunda kidogo hivyo hivyo, macable zikashikana, ikawa ni aje wakajuana kimwili. Triza anasema, Titus, to be honest, wakati nilijuana na ule chali, wakati alinicable mara ya kwanza, anasema kwa kweli alifeel, lakini hakufeel kuna kitu alikuwa na lack kwa mwili yake, anasikia kama kuna kitu ambacho hakimwingii sana. Basi ikawa kwamba wameanza mahusiano, wameanza kucable, na katika ile process ikawa kwamba imeisha miezi 6, inaelekea miezi 7, 8 pale, Chali akamwambia kwamba ningependa hii mahusiano yetu i lead to marriage, na kabla ya marriage mi naweza taka sana kujua wazazi wako, at the same time naweza taka tufanye ile ambayo tunaita kwa kizungu ama kwa tuseme kwa lugha ambayo inajulikana sana huko mitaani inajulikana kama ruracio ama dowry. Naweza taka kwenda kupeana dowry kwenu. Kwa kweli Triza anasema alifurahi sana kwa kuweza kusikia kwa mara yake ya kwanza mtu ameweza kulala na yeye na ule mtu ameweza kubali kwamba atamfanyia ile ambayo ni dowry na kuweza kwenda kwa wazazi. So ikawa kwamba Chali amepanga aenda ajiintroduce kwa wazazi na akajiintroduce kwa wazazi wake Triza. Triza akamwomba akamwambia, jamani, nimekuwa kwenye relationship nyingine, isikuwe kwamba na kuintroduce kwa wazazi wangu ukakuja tena ukanitema jamani. Akamwambia zii, mimi nitakupenda. Na ikawa kweli ule Chali alikuwa very serious, akampenda Triza, na ikawa kwamba wameandaa mpaka dowry inapangwa jinsi watafanya nini, wataenda. Lakini Triza akamwambia kwamba kabla uanze kulipa ile dowry, jamani, shop yangu hapa kidogo iko na mapato kiasi, naweza tamani sana kama umenipenda kwa kiukweli uweze kuniboost hii mapato yenye napata hapa, pia tukienda pale kwa ruracio niweze kukuadisia something small kwa ile do ambayo utakuwa ukienda kutoa kule kwetu. By the way, Chali akafeel na Triza anasema Chali alifeel na akaona it's a good idea. Chali akamwambia ni aje basi tutadilisha dowry chenye tutafanya, nachukua around 400,000, nataka kuweza kufanya nini, kuboost biashara yako, na chenye tutafanya hii biashara yako yenye iko hapa, chenye tutafanya tuta furnish tu vizuri ile salon yako yenye uko ndani saizi, but what we are going to do, tunaenda kufungua another bigger salon in this town but the other side. Triza anasema immediately Chali alimwambia hivyo, within like 3 weeks to one month there, Chali akaweza kumsetia up ile do na akampea, na wakaanza kuset up nini salon, na kwa kweli wakaweza kuset up salon. Kumbuka kwamba Triza ako kwa hii kazi yake na anafeel huyu demu, na by the way nasikia watu kusema kwamba dem akiwa stud ama akiwa lele wao hujua venye zile nguvu huvurutana. Mimi sijui nini ya wenyewe wao hujuana kidesign. Kumbe huyu dem mwenye Triza alikuwa ameleta pale job, huyu dem alikuwa lele. Triza hakuwa anajua, lakini Triza anakuja kujua wakati huyu dem anakuja kumtengeneza makucha ya miguu na kumtengeneza nywele, wakiwa pale wanabonga. Ule demu anampasukia stori yake, anamwambia ni aje, mi pia chali ashainitenda, mi saizi sipendi mambo na mapenzi nini nini, mi pia Triza naonanga ukinipeleka out naonanga mi hufeel sana tukiwa pamoja. Triza anamwambia ni aje, pia mi na feeling pia kuna venye mi ukufilia. Immediately pale akimaliza, kumbuka kwamba Triza ako na nguvu mingi za anasikia ako kama mwanaume, anasikia kama ako kistad stud hivi. Nikisema kistad stud ni mwanamke ambaye ameamua kuingia katika mambo ya ulesbian, lakini ye mwenyewe ana feel kwamba kama yeye ni mwanaume. So akiwa pale wanatengeneza makucha, ule dem ikawa kwamba amemlike Triza. Anasema ule dem alikuwa anakujanga job, amepiga mashots, amepiga yani tu venye kadem kana kakasupu kamejieka fiti. Triza anasema nikaingisha ngole dem box na ikawa kwamba nimemlike na ikawa kwamba wanapanga venye sasa out zenye wanaenda waanze kufanya nini, waanze kukeboliana. Ile shop yenye ilifunguliwa mpya ikawa kwamba Chali akaambia Triza, tafuta mfanyikazi mwingine umweke the other side, huyu mwache hapa. Triza akakuja akauliza huyu dem mwingine akamuuliza, unakuanga na beshte? Huyu dem akamwambia nakuanga na beshte na hananga job. Akamuuliza beshte yako ni mtu aina gani?
Akamwambia beshte yangu ni mtu kama mimi pia, yeye amebrekiwa na chali yake, lakini yeye pia anapenda mademu. Triza akasema hapa naenda kupiga ndege wawili na mawe moja, na waandika wote job, na hao wote wenye naandika job naenda kuwafanya nini? Naenda kuwapiga makasi hao wote wawili. Kupiga makasi, kama unanielewa, si unajua ni ile kukebol ya mademu. Niko sure watu wananiwatch na sitaki waweze kushikanisha nini na bonga. Ni wale mademu ambao wanabrashiana, wanapigana makasi. Kupigana makasi, niko sure kwamba unanidiglo, unanicheki na unaelewa chenye nasema. So Triza akaambia huyu dem nisaidie namba ya ule dem mwenye unasema anadai job. Triza anampigia, anapewa namba, anampigia ni aje, kama mahali fulani, place fulani hapa Nanyuki kuna jobo. Ule dem anakam, dem kitu au mademu kwa vitu by the way. Mademu huku anga wamesongeana kwa mademu wenyewe, huku anga wamebeba, huku anga wametulia. Inakuwa ni aje? Ama demu anakam, anamfanya interview, apite asipite, Triza kwa moyo wake anasema Titus, nilikuwa najua huyu lazima nitaweza kumcable. Demu anaingia pale, anampea job, anamwambia ni aje, utakuwa the other side bigger salon yenye tumefanya, yenye tumetengeneza. What I'll do, huyu mwenye amekuwa hapa for some time, huyu namtoa nampeleka kule, ule mgeni ndio tunaweka hapa. So inakuwa ni aje, demu anapewa job, job inaanza. So wakiwa pale wanapiga job, mambo inaendelea. Triza anapanga siku moja ana introduce huyo dem kwa dem mwenzake. Ule dem mwenye alimuinvite huyo dem mwenzake anamwambia ni aje, unajua bosi, sasa yeye Triza, unajua bosi yeye upenda madem, so si tumeangukia. Mademu anaambiana. So Triza anasema ule dem alikuja akamwambia nimechapia ule dem ni aje, wewe unakuanga msee mfiti nini nini. Ikawa kwamba ule dem ashashikanisha. Triza anawadai wote wawili. Triza anapanga out, anaenda anaambia chali yake ni aje, anaambia chali yake tunataka kwenda out ya mademu na nataka kupeleka wale wafanyikazi wangu out. Chali anachukua something like 30,000 anapea Triza. Triza anasema ile do nilienda nikabook accommodation na nikaamua ni aje napeleka hawa mademu siku 2 vacay. Ile siku 2 wanaenda vacay, walikuwa sha bond, wako pamoja. Triza anatoka na hawa mademu wanaingia one of the best hotel pale Nanyuki, hoteli ambayo kando iko na swimming pool, maji ni moto. Wanaingia pale, wana book accommodation nights mbili, 3 days. Siku ya kwanza wanaingia pale, inakuwa ni aje, wanaingia swimo. Wakiingia swimo, Triza aingie swimo, anaingia pale ako na laptop yake, anajidanganya kwa laptop. Triza anasema nilikuwa napiga macho kuweza kuwasorora na wamezea tu, na wamezea tu, kuwakumbusha tu. Wakiwa pale mademu amefurahia, wako pale, bosi amekuja kuwa treat, kumbe bosi anawaangalia pia, anawamezea. Ile siku ilikuwa siku ya kwanza na ilikuwa Friday mchana kitu masaa 8 ndio wamedunda kwa ile accommodation. Wakiwa pale, wako pale kwa swimo, Triza anawaangalia, wanatoka wamevaa zile mabikini zao, na kawaida mademu warembo wamevaa zile mabikini zao wakitokelezea ndani ya maji, wakitokea nje, jamani, wakidunda, chuchu zimeandika saa 6 chini, jamani, sitaki kuongelelea. Wanakaa pale wanabask kwa jua kiasi, wamelala, wamepiga madigaga zao, maglasses, wametulia pale. Triza anasema nilikuwa kando pale Titus, mimi mwenyewe nimepiga shot yangu na tisho yangu, nimetulia, siingii kwa maji, manake nimeleta wafanyikazi wangu waweze kujibamba. Walipotoka pale wamejibamba, wakisonga pale kando, Triza akaweza kuwabongesha akamwambia ni aje, ile room ambayo tumechukua kitanda ni 6 by 6 na hapo tunaenda kulala sisi wote, na by the way leo tunapiga mashot. Triza pale akawalikia, anasema Titus, nikawalikia mashot pale, wakaletewa matakila shots pale, marula shots nini, mademu anakunywa pale kando, nyama imechomwa pale kwa grill, makuku zimechomwa, wanakula wakijivinjari, mziki wamekuja na ile biti yao inapiga pale, mangoma ni zile za mapiano, wanapiga mapiano pale na msosi inateremshwa kidogo na matakila, inakuwa nzuri tu pale, inakuwa ye ni aje raha, sherehe inapigwa kweli, na sio ile sherehe ya ile zile za Summertide. Unaona vile zile video za Summertide zina trend tena sana. Alright, wanapiga sherehe, usiku inafika, wanaingia accommodation ndani ya nyumba, jamani, kitanda katikati ya room, kando kumewekwa taa pale, kuna kale ka box ka kuweka vitu kando, box ya kuweka vitu, kitanda imetulia.
Kitanda ni ya mahogany, juu imepigwa vizuri, maua imejengwa, imewekwa zile ambazo ni matandiko ya white vizuri, imeingia, ukiingia ndani kuna nukia fresh kabisa, TV screen imepigwa pale, inches fiti, ndani kuna wifi, wanaingia pale wanatulia, mabags wanapanga pale. Usiku inakuwa ni aje, walipiga matakila na zile matakila ziliwashika tena sana, inakuwa ni aje, wametingika. Triza anasema ilikuwa the only opportunity kuweza kuprove kwamba mimi ni stud. Anawekea pale mapiano, anawaambia sasa mademu ni kuweza wafanya nini, mwanze kujibamba. Wanaanza kupiga sherehe pale, wametoa manguo sasa, wamebakia nini? Wamebakia na matop pale, ni tushort tungine tumini tusupu, wanapiga pale sherehe kidogo. Triza anasema wakaanza kudance kiasi nini, kuangusha mmoja chini mwingine chini. Kumbe mademu ni wajanja. Triza anasema wale mademu walikuwa wamebeba mpaka zile manyundo za kusuguana za brush walikuwa wamezibeba. Anaona mademu anatoa zile vitu zao kwale kwa mabag, anashindwa da, mi sikuwa najua, kumbe wameshajipanga. Alright, so inakuwa ni aje, sherehe inaanza, wanaanza kucable. Triza anasema walicable kwa ile keja kuanzia kitu saa 1 hivi mpaka kitu saa 8, na sio ile kucable, wana brush, wanapiga makasi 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 makasi. Anasema by the time inafika asubuhi, vinywero zilikuwa zimekauka na zimeraruka, ikawa kwamba wameingia katika ile hali ambayo wana feeling zile mafeeling zenye wako nazo ni zingine weird. Wameingia wote katika line ya ulesbian. Kumbuka kwamba Triza ako na chali na huyu chali wanapanga kupeleka nini? Kupeleka dowry. Lakini huku feeling zake Triza anasema kwamba Titus, feeling zangu zilikuwa juu tena sana, mimi nilipenda sana wale mademu. Inakuwa ni aje siku ya kwanza pale asubuhi wanaamka wamebleki, wako na mahangova, hawaezi. Inakuwa ni aje wanatoka wakienda pale kwa swimming pool, hata waogi, ni kutulia tu na kukula, kukunywa, kutulia. Usiku ikafika tena, wakajaribu kucable, anasema walicable tena, ikasakwa sasa imeraruka kabisa. Asubuhi siku ya kuweza kurudi nyumbani ikiwa ni Sunday, warudi pale kazini, ikawa kwamba wamesherekea, wanarudi kazini, wakarudi wanapeana shukran, kila mtu anasema hey, manze it was good, it was good, it was good, it was good. Hey, manze it was good manze. Hey, we unajua kacheza. Hey, wanamsifia sasa nani? Wanamsifia bosi ambaye ni Triza. Triza anasema wakarudi job. Ile Sunday Triza anarudi mtaa. Chali unajua, anajua demu wangu alikuwa out, so amekaa mazee, nimekuwa na ile kiu, nataka niweze kupiga vitu zangu mbili tatu nne tano sita. Anasema akiingia pale kwa kitanda, kitu ya kwanza aliingia pale kama anamwambia chali yake, "Eh, manze mimi ni mgonjwa, si feel niko poa. Ni kama kwenye tulienda, ni kama ile maji yenye tulienda swimo mazee imeniharibikia, nasikia nikiwa vibaya." Chali akamwambia ni sawa, haina shida. Kumbe Triza anasema huku chini jamani, Titus hiyo time kulikuwa hakuwezi, hakushikiki. So chali yake anakuanga mtu ako busy, basi ikawa ni sawa. Siku ya kwanza Monday, Tuesday, Wednesday meisha ile wiki, basi chali akakuja akamwona baadaye, akamtembelea na time anafika kumtembelea, basi Triza naye anakuwa siku zake zimefika, zile siku za kawaida za madem zikawa zimefika, ikawa ni aje? Triza anasema oh, mashallah, ikawa kwamba Mungu amembariki jamani, hii aonani tena na chali yake. Siku zake zikiingia, imagine anapiga siku zake kama tatu nne hapo akinyesha yeye anapiga siku zake tatu nne hapo, so inakuwa kwamba amepata a long time ya kuweza kuheal. Kule job ni masherehe tu, wakionana ni machumu wanapigana pale job ni masmile peke yake zinapigwa, maisha ikawa inaendelea. Basi wakarudi normal life na chali yake, wanapiga sherehe. Chali akitaka doo za kwenda out kubuy kitu fulani, kila wakati wakitoka anaambia chali yake kwamba tunaenda na madem, ile out ya madem, na kumbe wanapanga, wamepanga mpaka wako na ka BNB wameweza kuseti kando. Jamani, wanaendanga kwa ile BNB wanapigania kule. Akirudi home ni mtu wa nyumba, ni bibi. Chali anamjua ni bibi, akiingia Chali hajai mshuku hata siku hata moja, because Chali alifeel kwamba anapotembea na mademu anafeel kwamba it's so ni secure, hakuna kitu inaweza fanyika. Mungu wangu, ukisikia wanaitana babe, babes, babe, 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 nimekumiss babe, babe, how are you? Wewe Mademu mnaitananga babe, tunaanza kuwaona. Hii babe, we seeing you. Ha. Ati babe, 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 babe umetoka, babe niletee, babe nifanyie, babe, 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 babe. Wewe tunawajua sana. Hey. Chali akichukua do, dem anachukua, chali anachukua do anapea dem, anamwambia ni aje, mnaweza enda sherehe, mnaweza piga sherehe. Wakienda sherehe walikuwa wanaenda wakiwa watatu. Wana invite ule chali akitaka kukaa, wana invite, wanaenda pale wanapiga sherehe kiasi. Kawaida mwanaume alikuwa anajiheshimu, anaheshimu mke wake. Siku ya dowry ikafika, shops zimegrow, pesa imeingia. Siku ya dowry ikafika, ikawa kwamba Triza amechukua pesa, anasema Titus, nilicollect do kiasi yenye nilikuwa nimepata, nikaongezea chali yangu something like 50,000, chali yangu akachukua something like 250,000, tukapiga yote pamoja ikawa 300,000, tukaamua tunaenda kuona nani, wazazi. Basi chali naye akaongeza zingine za watu kukula nini, ikawa ni sherehe kubwa sana pale mtaa. Chali akaenda akaalika mabeshte wake wakakaa na wao. Triza akaalika wale mademu wawili na mademu wengine. Wale mademu wengine wanaletwa ni malele, wanaalikwa na hawa mademu wengine, na ndio wanaenda kusimamia nini, dowry ya nani, yake Triza na chali yake. Chali hajui, chali anajua kwamba wale ni makastoma wa nani, makastoma wa mabeshte wa wife na makastoma wake, ndio ameweza kuleta wasimamie nini, wasimamie dowry. Wakiwa pale ile kawaida wamefungwa maleso, wote wamefungwa. Na nimekuambia kitu moja, hawa mademu kwa wasupu wote wamefungwa, wanatoshana size moja, wamefungwa mademu kama sita saba side moja, machalini kama sita saba tena side moja, wamepiga ile kitenge ile old version ya kitambo. Mademu pia nao wamepiga ile old version ile ya kitambo, wamefunga maleso. Chali anakuja anatafuta anatafuta anatafuta, anapata demu wake anamtoa, wanapiga ile wedi, ile dowry inaisha. Wakitoka pale inakuwa ni aje, kuna kale ka evening party, wanaanda ka evening party, machali wakam, mabeshte wa dem pia wafanye nini, wakam waweze kusherekea. Lakini hii sherehe inapofika jioni, hawa madem hawataki machali. Kumbuka kwamba Triza ndio anawaspoil hawa madem wote. Wale machali hawajui anything. Wale machali Triza anasema walikuwa wanajaribu kukuja mahali, wamekaa kwa ile table yao wanawabongesha. Yes, wanabonga, lakini wale mademu inakuanga ngumu sana kuingia box. Wanawabongesha nini nini, ile jioni ka evening party haingiani. Wakapiga ile evening party, kila watu wakaenda zao, wakatoka pale wakaenda machali, wakaenda Triza na chali yako akabakia, wakaenda nyumbani kama kawaida, wakaenda wakakebol wakakebol. Lakini Triza anasema secret moja Titus, ambayo leo hii mpaka saa hizi chali yangu hajaijua, ile time yote alikuwa akini cable, wallahi sikuwahi mfeel hata siku hata moja, lakini ilikuwa tu ni ile ya kuweza kudhihirisha na kuweza kumake sure tu kwamba namsatisfy kama mwanaume wa nyumba. Can you imagine mtu anakaa nawe miaka 2 miaka 3 muna cable, lakini akili yake haijai kuwa kwako, anafikirianga mademu. Afadhali hata ufikirie chali, anafikiria mademu kila wakati. Triza anasema kwamba Titus, wakati tulitoka pale tulienda tukaandaa tena sherehe yetu sisi mademu. Ile wakati wameshamaliza wameenda home, walipanga another day, wale mademu wenye walikuwa nao wakapanga kwa ile BNB yao wenye wanakuanga nao, akaalika wale mademu wote wakaenda kwa ile BNB, na vitu ambavyo walienda kufanya kwa ile BNB Mungu peke yake ndiye anayejua. Na ukuta hizi ukuta zingekuwa zaongea jamani, zingesema mambo mengi. Zile ukuta ndio zilikuwa tu zinajua mambo ambayo yaliendelea kule ndani. Triza anasema Titus, tulifanya vitu vingi pale ndani. Anasema sio kukunywa, sio kupati, sio kutoana. Anasema sasa pale hakukuwa na demu wa nani na nani, pale watu ilikuwa ni kupigana makasi makasi makasi. The moment you see kikundi sana kikubwa cha mademu wanaingia mahali, jamani, hatusemi kwamba huwa wameenda kufanya kitu kibaya, lakini unaposikia wanaitana babe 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 babe, wewe. Triza anasema Titus, tuliyatenda kwa ile nyumba na mambo tuliyotenda pale, mademu walikuwa wengine wakaanza kunyesha wakiwa pale, hatukujali. Tuliacha nyumba yenyewe ikikaa vibaya, ikabidi kwamba ile BNB ambao walikuwa wakafukuzwa kule, walifurushwa, maanake waliacha ile BNB ikiwa chafu. Na sio Triza alikuwa na booking ile BNB, ni rafiki yake ule demu ndio alikuwa na booking nini ile BNB. Naam, Anarudi nyumbani, maisha inaendelea kama kawaida, wakiendelea pamoja kwenda kupanga, wakapanga wedding ikawa inakuja in the next like 4 months. Katikati Mungu akawa mwema, Triza akaweza kubuy gari kupitia kwa hii biashara yake na boost ya chali alimpea do, akamchukulia loan kiasi, wakanunua gari aina ya Juke. Basi ikawa kwamba maisha ya Triza imeweza kuelevate, iko level ingine kwa kweli. Au mademu akimwona anamwona ye ni demu high end. Basi ikawa wanaendelea kufanya pale kazi wakipendana, wanaendelea kufanya vitu, wanaendelea kukulana, kupigana makasi, mabrush. Akitoka kule akifika kwa nyumba ni mke wa mtu. Miezi 4 ikaisha, ikawa kwamba wanapanga harusi. Harusi yao walipoipanga ikawa kwamba ni harusi inaenda kufanyika ndani ya garden, harusi ambayo watu watakao kuja peke yao ni watu ambao wako invited, na watu ambao watakuwa invited ni only friends, pastor, family ya kina Triza, family ya kina chali yake na marafiki wake. Basi ile garden ikawa kwamba itabeba watu only 300 ambao walikuwa wamealikwa kwenye ile wedding. Kwa nini Triza aliweza kupush wedding iweze kufanywa kwa garden? Ndio kusiweze kukua na watu ambao watakuja kudisrupt, watu intruders watakao kuja kudisrupt ile meeting na labda ile wedding na labda wakuja kumharibia ile wedding yake. Triza anasema nilipenda chali yangu for only one thing. Alikuwa mtu ako na doo sana, ndio ilifanya nikampenda, lakini upande wa kinywero mimi sikuwa kule, manake mimi nilikuwa napenda nini? Nilikuwa napenda mademu. Harusi ilipopangwa, kumbuka wale ambao wanakuanga wamesimamia ruracio ndio wale wale watakuja kufanya nini? Kusimamia wedding. Time ya wedding mademu waliweza kuongezwa, mademu wakawa 10, kwa machali wakaongeza machali wakawa 10, wale wa kusimamia ile wedding. Mwenye anasimamia wedding ni rafiki yake bwanake Triza ambaye walikuwa wanajuana, wanafanya kazi pamoja, hiyo kazi yao ya data analysis ndio walikuwa wanafanya nini? Wanasimamia ile wedding yake. Wedding ikafanywa, waliokuja kusimamia wedding, kumbuka kwamba ni malele ndio wanakuja kusimamia nini ile wedo. Basi wakiwa pale, ikifika wakati wa kupeana ring nini na nini pale, exchange ya vows and nini, Triza anasema alikuwa anaangalia kile kikundi chao, watu wanamfinyia macho, watu wanamfinyia macho, wakijua vizuri kwamba hapa wanadanganya. Triza akafanya wedding yake vizuri, ikaisha, waka move in kabisa completely, wakashift mahali walikuwa wanakaa, wakahamia kwa nyumba nyingine standalone, a very beautiful house ambayo bwanake aliweza kuichukua ikiwa kama ni gift kwake Triza, kuweza kumsurprise na kumwambia kwamba thank you for accepting kuweza kukubali kwamba mimi kuwa bwanako. Basi maisha ikawa inaendelea pale. Ile time waliamua wedding imeweza kuisha, wamerudi home, wameanza kuishi maisha pamoja. Maisha ikawa kwamba inaendelea na Triza amepata mimba. Nikurudishe nyuma kidogo, wakati walikuwa kwenye honeymoon, wakiwa kwenye honeymoon walitoka all the way from Nanyuki wakaingia pale Diani kwa hoteli fulani ya kifahari. Walipokuwa pale, walienda pale, honeymoon yao ilikuwa 7 days, na kwa zile 7 days Triza alimwambia chali yake kwamba ala wale mademu wawili ambao amewaandika kazi wafanye nini, wakuje pale Diani at least waweze kusherekea na wao, wakirudi pale wakuwa wamerefresh mind, waanze kazi vizuri. Chali akakubali, akamwambia ni sawa, tunamalizia honeymoon yetu, basi fanya hivi, wachukulie accommodation nyumba moja mahali ambapo wanaweza kaa ni mademu, basi wanaweza kaa kwa nyumba moja yenye iko na vitanda viwili. Triza akaita wale mademu na wakakuja pale mahali walikuwa wanakaa kwa ile hoteli ambao walikuwa wameenda kubook kando ya bahari, akawabukia nyumba pale na wakakuja pale. Triza akaambia wale mademu, mkuja na zile tools. Tools ni nini? Niko sure kwamba unaelewa. Wale mademu wakakuja na zile tools zao, wakakuja mpaka pale kwa ile room. Jamaa akiwa ako pale anafanya kazi yake, Triza anasema, Titus, niliacha chali yangu akifanya kazi kwa room yake, manake ile data analysis kidogo unaweza fanya something 3 to 4 hours.
Kuanzia kitu saa 9, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, Triza alikuwa kwa ile room ya wale wasichana wanakeboliana. Chali anajua vizuri kwamba ni mademu, so they have their issue. Hiyo ni issue ya mademu. Kumbe Triza anasema nilikuwa nimedanganya chali yangu, nilikuwa nimeenda kufanya nini? Kulala na wale mademu. Basi wakitoka pale wakirudi Nanyuki, ikawa kwamba mambo ako satisfied. Ako satisfied upande wa mademu wake, ako satisfied upande wa chali yake, wanarudi. Ndiposa chali anakuja anamchukulia nyumba, maisha inaanza. Life inapoanza, Triza anakuja anakaa miezi kadhaa, anashika ball. Anaposhika ball inakuwa ni safari ambayo ni nzito. Itakuwa kwamba Triza hataenda nini? Hataenda kazini. Itakuwa kwamba wale mademu ndio watakuwa wakifanya kazi pale nyumbani, atahitaji mfanyikazi. Basi akamwambia chali yake, ball yangu imefika miezi 5, inaelekea miezi 6, miguu yangu imeanza kufura, so itakuwa nzito kwangu kuweza kutoka kila wakati nikiingia kazi. So what you do, nisaidie, nataka kuweza kuandika mfanyikazi, utanikubalia? Chali akamwambia everything for you babe. Akaweza kumwambia andika demu ambaye atakusaidia kazi hapa kwa nyumba, demu mwenye wewe mwenyewe utafeel kwamba uko comfortable na yeye. Triza anasema Titus, niliingia kwenye Tinder na pale Tinder utakutana na all genders, utakutana na wale ambao ni magay, utakutana na wale wenye wanatafuta mademu, demu anatafuta demu mwenzake. So aliingia pale akatafuta demu ambaye anatafuta stud na akapata, akamwambia ni aje, mi nataka kupea job kwangu home, na at the same time nataka ukuwe msee ambao utakuwa ukiniridhisha. Immediately ule dem mwenye alipata pale, unajua hii kitu inakuleteanga wase wenye wako around you. So dem mwenye alipata pale alikuwa anatoka pale Karatina. Dem akamwambia hata nilikuwa natafuta job, so itakuwa fiti, utanilipa job? Akamwambia nitakuwa nikikulipa job, mzee wangu atakulipa, wewe utakuwa ukinisaidia kila kitu kwa nyumba. At the same time mimi ukinisatisfy nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa nakulipa extra money. Dem akakubali na akaanza job. Ule dem kukam alikuwa kitu mali safi. So akimleta pale kwa keja, Triza akamwambia, si unajua chenye kimekuleta, mimi ni umake sure niko sawa. Triza anasema Titus, nikiwa na mimba ya miezi 6 7, ule dem alikuwa ananipiganga dildo. Yes, ule mfanyikazi. Ikawa kwamba kule kwa wafanyikazi haonani nao sana, manake haizi pata ile time. Pia chalia anaweza mshuku, mbona unaenda na nini pale kwa nyumba. Triza akapenda ule dem tena sana, ikawa kwamba wanatokanga na huyu dem mwenye ako kwa nyumba, wanaenda mpaka shopping. Triza anaenda kumfanyia shopping. Siku moja wakiwa shopping, wale mademu wake wakiwa wamekuja kununua mafuta pale kwa supermarket, wanakutana na Triza pale pale super, amefanya shopping bigi sana, na huyu dem ndiye ana roll pale kwa trolley. Ule dem wa nini anamuuliza, na huyu ni nani? Triza anamwambia huyu ni mfanyikazi wa home. Ule dem anashika hasira, anajua Triza akionanga mademu wote wa mapeng ye huwakatia. Kama huyu ni mfanyikazi wake, then sisi tusharukwa. Chenye kiko hapa, huyu Triza ameturuka. Ule dem alishika nini? Alishika ile hasira, akawa jealous. Triza anasema yeye hakujua ile wakati. Kumbe demu wakati alitoka pale alienda akaambia ule mwingine. Triza anasema ule demu mwingine alimpigia simu akamuuliza Triza, tuna guess kwamba ni kama umepata mtu mwingine, ni kama sisi umeanza kutusahau, ni kama unatuacha. Triza akasense hawa wanaweza niacha ama wanaweza fanya kitu mbaya. Triza akaenda akachukua contract, akawaandikisha contract, akawasainisha ili wasiweze kutoka pale job, mwache kazi zake akiwa kwamba anangojea kujifungua. Wale mademu akasign. Basi Triza akiwa home, chali yake akitoka, ule demu mwingine akibakia ule mfanyikazi, wanaanza kufanya zile tabia ambazo ni mbovu, tabia za kishebedu. Basi one day ikawa kwamba Triza amefika time yake ya kuzaa na akajifungua vizuri, mtoto mrembo, katoto kasichana, akajifungua vizuri. Ikawa ni safari ya kulea nini, kulea mtoto mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wafanyikazi wake wako kule, nani huwa anaenda kuwa visit? Manake ako kwa nyumba, ni chali yake anatokanga kwenda kuangalia kama kazi inaendelea. Kumbe ule chali yake kutoka kwenda kwa ile kazi kuanza kuvisit hawa mademu, hawa mademu alikalisha huyu chali siku moja chini, wakamfungukia. Na ile kumfungukia, Triza anasema hakujua.
Basi wakati amelea mtoto for some 2 to 3 months, ikawa kwamba amejisikia ako sawa, akatoka arudi pale kazini kwenda kuangalia kazi zake jinsi zinavyoendelea. Anasema wale mademu hawakuwa wanamuongelesha, wademu wanamuonyesha madharau. Akakuja kusense kama kuna kitu ina happen, lakini hajui nini inacho happen. Siku moja akiwa anatoka pale home, ameacha mtoi, ana drive, anaingia pale kazini, kwa umbali akaona gari dinga ya chali yake imepark mbele ya salon. Akasema kwamba haingii kwenye ile salon, akarudisha gari lake mahali kwa kachumu, akaficha gari lake, akalifunga, akatoka, akaanza kutembea kwa miguu akielekea kwa ile salon yake. Basi akifika pale kwa salon, ni mahali ambapo kumejificha kidogo, akasimama kando ya ile salon, akaanza kusikia ni nini ambacho kinaongelewa kwa ile salon yake, ile salon kubwa. Sasa kuchungulia ndani kwa umbali, akamwona bwanake na wale wasichana wawili wako pale ndani wanaongea tena wanacheka sana. Akajua kwamba hapa huenda nimebetrayiwa, huenda wameambia chali yangu nini kinachofanyika. Basi Triza anasema alitoka pale akiwa ako na stress, akatoka pale hata akwenda mahali pengine, akaenda akachukua gari lake akaignite reverse moja kwa moja mbio teke mpaka kwa nyumba yake, akafungua mlango akaingia bedroom kwake, akalia tena sana. Analia, anajua kwamba labda chali yake anajua kitu kinachoendelea na hajai mwambia. Ile jioni akiwa pale kwa nyumba, chali akirudi, na kabla chali arudi, alichukua simu yake na kupigia wafanyikazi. Akauliza mfanyikazi wake wa kwanza, uko wapi? Akamwambia niko kazini. Akapigia ule mwingine, uko wapi? Akamwambia niko kazini. Akauliza kazi iko aje? Wakamwambia kazi iko sawa. Akarudi akapigia chali yake simu, hey babe, ni aje? Uko aje? Umeshindaje? Chali yake akamjibu, nimeshinda poa, kazi imekuwa fine, hata ningali niko kwa ofisi. Huku anajua vizuri sana nimemwacha chali yangu akiwa pale kwa saloni yangu akiwa na wale wasichana. Makosa. Triza alikuwa anasema ilikuwa inamkula. Jioni chali yake alipowasili, akiingia kwa nyumba kama kawaida, chali anamhug kawaida, anamjulia hali, chali anaingia na smile. Triza akaanza kujikuna kichwa, kose kujua nini inaendelea kwa nyumba yangu. All of a sudden Triza akaamua niaje, ni lazima niende pale job niweze kujua hawa mademu mbona wananionyesha madharau, kuna kitu inaweza kuwa ina happen. Wakati ameingia pale job, akiwa pale kwa counter, simu za watu ambao wanafanya pale kwa salon, wanaosaidia wale ambao wamekuja job ya kisiku, huwa wanaacha simu zao pale kwa counter, ndio ukiingia usikuwe na interruption ya phone. Ukiingia, Triza kama ameingia pale kwa counter akiandika receipts, akipea wale wateja wanaoingia kwenda kutengenezwa makucha na nywele, simu zikiwa zimeachwa pale, simu ya yule mfanyikazi wake ikakiriza, ikalia. Alipoichukua kuiangalia, aliona imeandikwa jina babe na imechorwa ile emoji ya mapenzi. Akiangalia namba, anaiona namba ni ya bwanake. Triza anasema Titus, nilipigwa na shock, nikajua damn, hawa watu walishaanza kukulana bila mimi kujua. Triza anasema Titus, niliangalia ile simu nikangojea ule dem aweze kumalizia client mwenye alikuwa naye, na ngoja tu hiyo simu nione kama chali yangu ananipigia. Anasema Titus, nilichukua simu nikapigia chali yangu nikamuuliza, ni aje babe, unaendeleaje, uko sawa? Chali anamwambia ako sawa, kuna kitu yote kila kitu iko fine. Wewe guys, you really need to learn from this. Unapoona tu mwanaume amenyamaza anacheka, jiulize maswali mawili. Triza anasema wakati yule demu alimaliza, akachukua ile simu yake akamwambia, nimeona kuna mtu amekucall hapa na nimeona namba ya bwanangu, kwani mko na mpango gani na bwanangu? Ule demu alicheka akarudi kule ndani akismile. Triza akamwita akamwambia, kuja, nimekuita, kuja hapo uniambie nini unafanya na nambari ya bwanangu na nimeona umesave babe. Ule demu akamwambia, wakati uliemploy ule demu wa nyumba, si ulijiona umefika ukatusahau ukataanza kutuonyesha madharau? Bwanako alikuja kwa shop immediately time ulioa, sisi tulianza uhusiano, na by the way sio mimi peke yangu, pia ule beshte yangu mwenye ako kwa ile salon yako nyingine huwa tunamsatisfy chali yako. Triza anasema Titus, nilipigwa na shock nikakaa chini kuishiwa nguvu nikose cha kufanya.
Anasema Titus, sikumwongelesha, alisimama na kuchukua bag yake akaweka simu ndani na kurudi nyumbani. Akiwa pale nyumbani ameshikwa na stress. Ule demu akampigia simu na akamwambia Triza. Triza anasema demu alinipigia simu akaniambia, by the way, for your information, chali yako anajua everything yenye imekuwa ikihappen tangia tukuje kwa ruracio yako, tangia tukuje wedo yako, mpaka venye ulitulipia kwenda tukakuja Diani, tuka have time na yeye, chali yako anajua everything. Triza anasema Titus, I was in shock, nikaishiwa nguvu, stress inanipiga. Nilingojea chali yangu akuje jioni niweze kumuuliza kama anajua anything happening. Chali alipokuja jioni, Triza anasema alisimama pia akamuuliza, babe, do you know anything that is happening? Chali ana smile, anamwangalia tu, anamwambia no, everything is okay. Ile siku wakati alimwambia everything is okay, Triza anasema Titus, sikulala, nililala nikipigwa na stress, nikafeel nimfute ule mfanyikazi wa nyumba, nikajua kwamba nikimfuta huyu wa nyumba, jamani, tena atamwambia nani? Atamwambia bwanangu. Basi je, unafikiria wakati huyu chali alizidi kukaa kwa nyumba akizidi kucheka, alikuwa anapanga nini? Nikupee hint, chali alikuwa anapanga divorce, ambayo alikuwa akiingia kila wakati anacheka, alikuwa anampangia Triza divorce. Na Triza alikuja kudiscover wale mademu wamekaa na chali yake for 4 months, na hii 4 month yote wamekuwa wakihave fun together. Je, ni nani wa makosa? Je, Triza atajirudia aje? Je, Triza atatoboa kuikomboa ndoa yake? Pale kwenye comment section tuambie, una feel Triza ataweza kuikomboa ndoa yake? Na pia nikuulize, mahali ambapo upo, mahali ambapo umekaa, mtu wako anaongeanga ama haongeangi? Swali tu, swali tu, kuwakumbusha, si ndio? Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu. Unapoona anacheka, jua kwamba kondoo akiinamisha kichwa, wanasema kwamba jua kwamba anatunga sheria. Imekuwa confession yake Triza. Asanteni sana watu wangu, kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Jamani, kama kuna confession kama hii yake Triza, bila shaka nambari yangu ya simu iko hapa. At the same time, siwezi kataa kofi jamani, ukinibaia kofi itakuwa nzuri, eh? Na sitaki kofi hivyo hivyo tu. Niko na event pale Samburu, nahitaji watu ambao watanishikilia mkono. We targeting around 400,000. We targeting around 400,000 ambazo kwenye hii 400,000 tunataka tuchukue watoto ambao tutawalipia school fees, hata kama angalau ni term mbili, term tatu, tulishe familia, na pia ikiwezekana kama mahali ambapo hakuna choo ama wanataka maji, kama God atatubless, niko sure kwamba God amewabless. Mtu anaweza chukua hata milioni 1 tuweke kwa hii till. Unaweza chukua hata hiyo 500,000 yenye ulikuwa umeweka mahali uende ubariki mtu, utuweke kwa hii till, na bila shaka hii do tutaenda kubless nayo someone somewhere. Asanteni sana watu wangu, tunapomaliza God akubless, God akuzidishie unapopiga maji yako, drink yako ya recharge, manake ndio imeweza kunipea nguvu napoipiga story hii kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Recharge imeweza kushikilia, eh? Inasemekana kwamba ni dawa drink, na nimekuambia ndani iko na ginger, lemon, honey with tamarind. Alright, asanteni sana watu wangu, si God bless akuadisie. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.